E bwana, ni miaka 4 nyuma wakali katika muziki wa Bongo Flava Alikiba na Diamond Platnumz, ambapo waliwahi kushiriki kwenye tuzo za MTV Europe Music, MTV EMA katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, ambapo katika kipengele hicho walikuwa wakichuana na wakali kibao kama vile Davido, Tiwa Savage wote kutoka Nigeria, Distruction Boyz na Shekina kutoka Afrika Kusini, pamoja na Fally Ipupa kutoka Democratic Republic of Congo. Mwaka jana tuzo hizo zilikuwa na mwakilishi mmoja tu kutoka Afrika Mashariki ambaye ni Nyashinski kutoka Kenya, lakini tuzo hiyo ilikwenda kwa Davido kutoka nchini Nigeria. Mwaka huu umekuwa mwaka wa neema kwa mkali wa muziki wa Bongo Flava Harmonize baada ya kupita muda mrefu tangu tuzo hizo zichukuliwe mfululizo mwaka 2015 na Diamond Platnumz na mwaka 2016 na Alikiba. Harmonize ameingia katika tuzo hizo zinazotarajiwa kufanyika Novemba 3 mwaka 2019 jijini London, ambapo atachuana na wakali kibao kupitia kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Gazeti letu pendwa la Risasi limekuwekea wakali ambao watachuana nao katika kipengele hicho. Burna Boy. Unaikumbuka ile kolabo ya Kainama ya Harmonize akiwa amemshirikisha Diamond na Burna Boy? Basi bwana Burna Boy, huyu ni mkali kutoka Nigeria ambaye atakuwa akishindana katika tuzo za MTV EMA mwaka huu. Burna Boy kwa mwaka huu ameongeza umaarufu baada ya kuwepo katika albamu mpya ya Beyonce inayokwenda kwa jina la Lion King, huku akishirikiana naye katika ngoma ya Jara E. Teni. Pasipoti yake kusafiria jina linasoma Teniola Apata, lakini kisanii anatambulika zaidi kama Teni. Binti huyu ambaye pia ni mdogo wa star muziki Niniola, ndiyo kwanza ana miaka 3 tu kwenye game, lakini ni moto wa kuotea mbali nchini Nigeria. Katika ngoma zilizompa umaarufu na kunyakua tuzo kibao kama vile The Hades, Sound City, MVP pamoja na Nia, ni ngoma ya Like That akimshirikisha Davido. Mwaka huu alichaguliwa kushiriki tuzo za BET katika kipengele cha msanii bora chipukizi, lakini hakufanikiwa. Hivyo basi hakukata tamaa na sasa yupo kwenye tuzo za MTV EMA. Nasty C kiumri ni mdogo, kwani ana umri wa miaka 22 tu, lakini kimwili bado pia ni mdogo, ni physical appearance yake nayo inaendana na umri wake. Ila kwenye muziki dogo huyu ambaye ni rapper anakimbiza kinoma noma akiwakilisha South Africa, yani Afrika Kusini. Dogo ana jina la kikwao kabisa kutoka kwa Wazulu Natal huko Durban South, lakini kabla ya kuanza kurap amekulia na jina lake halisi Nsikayesizwe Ngopo. Haya ni majina yao bwana, wengine tunaweza tukatamka tukatema ulimi. Kijana huyu aliwahi kuwania tuzo za BET mwaka 2017 lakini hakufanikiwa. Kwa sasa ameingia kwenye tuzo za MTV EMA kwa mara ya kwanza. Prince Kaybee, kama ilivyo kwa Nasty C anaiwakilisha South Africa. Prince Kaybee ambaye jina lake halisi ni Kabelo Motsamai naye anaiwakilisha South kupitia tuzo hizi za MTV EMA. Hii ni mara ya kwanza kwake na anatikisa na ngoma kibao kama Friendzone, Wajeliwa na Yonkito kushiriki tuzo hizi. Ikumbuke kuwa mbali na kuwa msanii, pia ni bonge moja la DJ tena maarufu nchini South, akiwa sambamba na ma DJ wengine DJ Sub, DJ Black Coffee na wengine kibao. Toofan. Ukiwaangalia kwa haraka unaweza kusema ni pacha, lakini sivyo. Wakali hawa Barabas na mastaa wanaowakilisha Togo waliamua kuungana na kujiita Toofan. Jamaa walianza kuimba gospel, wakaona kwao haiwatoi na kuhamia kwenye mziki wa kidunia, ambapo na sasa wanakimbiza kwa staili yao ya Obragada wakichanganya kurap na kuimba kwa lugha yao. Kwa mara ya kwanza wakali hawa wataiwakilisha Togo katika tuzo hizi za MTV EMA. Je, ukiwa kama Mtanzania, kama Mwafrika, ni nani kwako ambaye anaona anastahili tuzo hizo? Ni Burna Boy, Toofan, Teni, Harmonize, Nasty C, Prince Kaybee? Wewe ndio wa kuchagua nani ashinde kupitia kura zako ambazo utazipiga. Ingia kwenye link zao, angalia nani amepost nini na jinsi ya kuweza kumpigia kura ili kuweza kuibuka na tuzo hizo za kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Hii ni Global TV na hizi ni Stories za Town. I go by the name Juju Dafa. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupata updates yote yanayojiri kwenye upande wa burudani na michezo, lakini vile vile stories za mwandishi mahiri Eric Shigongo. Vile vile upande wa habari tuko vyema kabisa. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Thank you for watching Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.